Pa mchezo wa kuisha ule. Oh, sijui kuna mtu kapigwa kichwa.
Ya.
Sijui ni kwanza nani alipigwa kichwa kati ya wewe na
Yule alinipiga kichwa mimi.
alikupiga wapi mpaka ukaona bana pasiendelee?
Piga katikati ya kwenye nyusi, yani kwenye jicho kwa juu. Kwa hiyo ilinyanyuka, akanyanyuka nacho kichwa. Kwa hiyo akanipiga kichwa.
Basi kutokea kwenye ile fight bwana, watu wakasema bana game irudiwe, game irudiwe, game irudiwe, watu wakaweka mpaka hela. Ilikuwa milioni mia ngapi? Milioni 80 ile inaenda
Ilikuwa milioni kama 35.
35. Umeona nimesema 80, 35.
Tano, ya.
Ile fight ikawekwa mpaka tarehe ile nakumbuka. Mbona mpaka leo shekhe, na sisi kama wapenda watu kuumizana tunatamani tuone mkikandana.
Ile fight bwana ilikufa kwa sababu promoter ndo alizingua. Promoter alikuwa Posh. Kwenye Posh. Kwenye Posh walikuja ligombana na mtu wake kwa nishi naye, kwa hiyo yeye alitusainisha mkataba na baada ya ugomvi wao yeye na mtu wake mume wake gombana, basi naye fight akaiua, akasema siendelee kucheza kwa mdogo, tushasaini tusha advance, akaiua fight. Kwa hiyo ikuwepo tena na mapromota bado naitaka, lakini yeye inaweza ikawepo muda wote, ile ipo fight. Kwa hiyo muda wote wakati wote inaweza ikawepo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja promoter bado anauliza ulizia, kwa hiyo inaweza ikawepo.
Zile stories zilikuja kwamba labda mnaogopana, labda mfalme anakuwaza na wewe unamuwaza.
Mimi simwazi, sijui upande wake yeye.
Unasema?
Mimi simwazi, mimi hata kesho, kwa sababu mimi sio nafanya kazi, nimeacha na fight ya mfalme lakini bado napigana mpaka leo.
Sema mimi ndo ndakuwa mnafiki sasa. Tukienda Morogoro kwa kina Gudi pale vipi?
Kama kawaida.
Yule naye sawa tu aje.
Nani aje?
Twa.
Twa nishampiga.
Aje tena.
Sasa amepanda uzito, siwezi kucheza naye. Amekuwa na kilo 76 mpaka 80.
Si anashuka?
Hawezi kushuka. Ile fight mtu alishajitokeza tumcheze naye, lakini ikatoka kwa sababu uzito amepanda, hawezi kushuka uzito.
Sawa. Mimi mbea sana. Twende Tanga.
Tanga vivyo uzito wake upo juu. Uzito wake upo juu na Tanga ni mshaji wangu. Kwa hiyo kabla labda kuna mtu atatushawishi kifedha zaidi, tunaweza tukafanya mechi.
Go tuongee na Mafia Boxing au vipi?
Mafia.
Mafia bana, twendeni Tanga. Sisi watoto wa Manzese tushajipanga. Tunataka Watanga yule anayeongea ongea sana yule. Mwakinyo namuongelea.
Mwakinyo. Mwakinyo ni mshaji wangu sana sana sana. Kwa hiyo labda tutafika mtu atashawishi hela mezani, sawa tufanya kazi, usema yupo kufanya kazi, mimi kufanya kazi. Kwa hiyo kama mtu atashawishi hela basi sawa. Lakini mshaji wangu tuna pistoli na Mafia ni sehemu ya mimi nafanya kazi.
Mwakinyo hujawahi kupigana naye?
Bado.
Ila tu ulishawahi kumkanda.
Twa nishia kupicha tena ubingwa mkanda WBF.
Kwa hiyo kwenye hii ligi ambayo inakujaga hii ya nani mkali kati ya Twa na Mwakinyo atakuwa nani? Mimi niondoke naweka huko.
Mimi kama bondia niseme mnafiki. Mimi wote nafikiri upande wangu, kwa hiyo
Kama bondia usiwe mnafiki. Nyosha maelezo. Nani mbabe kwako wewe?
Ataushinda yoyote. Mimi nitakuwa upande wake. Lakini siwezi kuwa wala huku wala huku kwa sababu
Tabiri, tutabiri, tubeti.
Kubeti, Mwakinyo naondoka.
Umezunguka.
Tunashinda, Mwakinyo anachukua mkanda.
Amezunguka sana by the way. Ba, interview ni ya Gudi. Gudi ndo shida ya kujuana na watu. Umeona unajuana na watu na mimi niendelee nao na story.
Nimefurahi.
Kazunguka afu karudi kwa ndugu yake.
Sio kama akazunguka, yeye kaongea ukweli wake ambao anaujua.
Na umefurahi kwa sababu unaona vipi itabaki Moro ni?
Da, sio kubaki Moro. Mimi bwana ukweli, mimi mtu wa Mwakinyo.
Na wewe ni Mwakinyo?
Mimi namkubali Mwakinyo.
Najua wewe utakuwa tofauti kidogo au?
Mimi namkubali Mwakinyo kwa kweli.
Na wewe Mwakinyo? Bwana, mimi kajua unaenda nyumbani Morogoro.
Unajua kuna ukweli tunazungumza ukweli. Sawa, yani kuna ukweli utabaki kuwa ukweli. Sawa? Mwakinyo ni bondia ambao ni professional. Anaonekana kabisa hivi. Ni mtu ambaye kwanza ana akili timamu ujue. Sawa, yani achana na hizo propaganda za hapa na hapa. Mabondia ni wengi na kila mtu anaongea ya kwake, lakini Mwakinyo yule ni mtu mwingine. Yule ni mtu mwingine baba. Mapromota akitokea ilo pambana liweke kati. Huku Mwakinyo, huku Twaha Kiduku. Hapo ndo uone.
Anapiga miguu yote unajua.
Mwakinyo?
Anapiga miguu yote.
Kwani tu anacheza mguu mmoja?
Yeye anapiga mguu mmoja lakini Mwakinyo anapiga miguu yote. Yaani yule mtu mmoja mbaya sana. Yaani yule aliki.
Bwana, hii ligi hatutaimaliza kama Gudi mwenyewe mtoto wa Morogoro kaenda Tanga. Basi tena imeisha hiyo. Bana, by the way hongera sana. Ngoma ya Zuchu ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Hongera pia kwenye kideo nikaona umechezesha rasta pale tata umetokea sekunde fulani. Sekunde kama 5 hivi 6. Maisha ya WCB yako vipi?
Maisha ya WCB yako fresh kabisa, na pale bwana mimi naona kikubwa watu pale wanafanya sana kazi ndugu yangu. Pale hatulali, tunapiga kazi mno, yani sio poa. Yani sio poa yani. Lakini yako fresh, kila kitu kiko sawa.
Nice.
Yeah.
Kuna watu unaweza kuona kwa sababu unafanya kazi karibu uko na D Voice kama ambavyo watu wamekuwa wakikuaddress producer wa D Voice, wakawa wana wasiwasi wa kwamba either labda utakuwa uko kwenye mkataba pia na watu wa WCB, kwa maana kwamba utakuwa uko limited now.
Hamna, mimi nafanya kazi na mtu yote na sina mkataba wote. Pale WCB pale producer WCB pale ni mmoja tu, Liza basi. Sisi hao wengine ni watu tu ambao tunafanya kazi na wasanii wa pale. Yes, kwa hiyo pale producer aliosainiwa ni mmoja tu pale. Sidhani lakini kama kuna mwingine, mimi namjua Liza ndo producer ambaye amesainiwa pale WCB. Lakini sisi ni wengine ni maproducer ambao tunafanya kazi na WCB. Kwa mfano mimi kazi zangu nyingi sana nimefanya na wasanii wa pale. Kwa hiyo ndo maana watu wengine huwa wananimention kama huyu bwana ni producer WCB. Yes.
Na makubaliano yanakuwaje? Kwa sababu labda ukiwa kwenye label tunaweza kusema kuna mishahara and all that. Wewe ulienda pale kwa sababu ya kujiona na D Voice, D Voice ambaye ni ana mkataba na WCB, wewe huna, lakini umekuwa ukifanya kazi na WCB, Diamond, Zuchu to mention na huyo D Voice mwenyewe mara nyingi, au vipi bwana? So makubaliano yako wewe na wao kwenye kufanya kazi yanakuwa vipi kama hamna mikataba?
Okay, pale bwana ukishafika mara ya kwanza, kwa mfano nielezee mimi jinsi ilivyokuwa. Mimi pale D Voice alivyofika aliambiwa bwana, yeye type ya muziki unaofanya unatakiwa uje na producer wako, ma producer hapa hawezi kuproduce huo muziki. Kwa hiyo akanileta mimi na akanitambulisha. Kwa hiyo alivyonitambulisha pale niliulizwa mwenyewe, bwana wewe gharama ya kufanya production na wewe huwa unafanya vipi? Kwa hiyo nilivyotaja ile bei, yani wewe ukifika pale unaulizwa wewe utaratibu wako huwa unafanyaje. Ukishawapa utaratibu wako basi wanaufuata. Kwa hiyo kama nyimbo moja unalipwa milioni 5, yani ni wewe mwenyewe tu bei unaotaja. Kwa hiyo ukitaja, ukifanya production unalipwa hela yako.
Kwa makubaliano yako wewe na WCB ni kwamba ukishalipwa hela yako ndo basi, hakuna copyright, nini wanaita intellectual property, kwa maana kwamba umiliki na wewe unahusika, kuna zile shares au vipi bwana? Siku hizi watu mambo ya mitandaoni, hela yake inaenda ya huku, ya huku inaenda ya huku, amna hiyo.
Hiyo hapo ipo kwa sababu ndo maana nikwambia wanafuata utaratibu wako. Kwa hiyo mimi utaratibu wangu ambao nimejiwekea, kila nikifanya project, kwa hiyo kwenye project pale kuna asilimia zangu kama mmiliki wa mdundo. Kwa hiyo mimi zile asilimia zangu, yani nyimbo yote unaona ikitoka, mimi lazima nizipokee. Hata nikiwa nimelala, yani yeye anavyoingiza na mimi naingiza. Kwa hiyo na sio WCB, mimi wasanii wote nikifanya nao kazi lazima tukubaliane nalo hilo kwanza. Kwa hiyo maana yake kuna asilimia za mmiliki wa mdundo na asilimia za mmiliki wa wimbo. Yeah.
Nipe utofauti wa studio sessions unaoifanya ukiwa na Zuchu na studio session unaoifanya ukiwa na Diamond.
Okay. Zuchu bwana mara nyingi sana yeye anakuwa ni mtu ambaye yani nyimbo zake mara nyingi tunamalizaga kwa muda mfupi. Yani nyimbo unajua tunaweza tukatengeneza kwa siku mbili, yeye akawa ameshamaliza masuala ya kurekodi kila kitu. Mimi nikawa nimeshamaliza kumix na nini nikamkabidhi wimbo. Lakini Simba kidogo yeye bwana nyimbo zake anatumia muda mrefu sana kutengeneza. Nafikiri kwa sababu ana mambo mengi. Unajua mtoto wa kike sometimes Zuchu yeye yupo tu home nini. Lakini Diamond pale ana vitu vingi anavifuatilia, makampuni, manini, vitu kama hivyo, yani vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo anaweza labda akapata nafasi ndani ya wiki mara moja akakuita, tukarekodi verse moja ili kuirekebisha ile verse mpaka atakapopata time tena wakati mwingine. Kwa hiyo ndio utofauti upo hapo. Kwa hiyo nyimbo ya Simba naweza tukatumia muda mrefu, lakini nyimbo za Zuchu chap chap tu tunamaliza.
2026 umejiandaa vipi na mipango kama ipo pia ya kuona ukiachia track zako
Okay, mimi naweza nikasema mipango ninayo mingi sana, na baada ya Ramadhani Mwenyezi Mungu akibariki nitakuja na album ya kwangu mwenyewe.
kwako sasa hivi?
Kwa hiyo albamu itakuwa ina wasanii karibuni wote wa Singeli na wasanii wote A-list wote wa Singeli na wasanii wote ambao wapo mtaani bado wananchi hawajapokea. Kwa hiyo mimi nitawatambulisha kupitia hiyo album. Kwa hiyo vitu vikubwa sana vinakuja, sound za tofauti tofauti, sound mpya mpya zitakuwepo kwenye album. Yes, kwa hiyo kikubwa nitakuja na album.
Instagram ili tuwe karibu na wewe.
Pale Instagram unaandika tu Goodmaster 255. Mitandao yote ukiandika tu hivyo unanipata fresh.
Good Master 255.
Yeah.
Dope sana.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru pia kwa kunikaribisha kijiweni ambako palikuwa clean and safi kabisa. Appreciate sana.
Bwana, shukrani sana, Mungu akubariki. Pia karibu sana hapa ndo mtaani kwetu bwana. Muda wote hapa kuna amani sana.
Na nitakuja sana hapa nitaibuka sana. Bana tajiri.
Bana.
Kwa mimi niwaache bwana, mimi nashukuru sana Gudi.
Pamoja sana.
Wah, mimi ngo nikimbie. Gudi kwa ngoma mbili tu ushanunua chuma mwanangu. Da, hongera bwana. Huu muziki kumbe una hela bwana. Bana, sisi Kitaa inaingia mwishoni kabisa, lakini nashindwa kuimaliza bila kutoa asante kwa mwenyekiti wa mtaa huu ambaye of course amenikaribisha. Kwa hiyo acha tuseme asante before mimi sijakuaga kwa ajili ya kuendelea na biashara nyingine. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni bwana. Kwanza shikamoo.
Vipi habari za leo?
Salama kabisa. Salama kabisa.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Karibuni sana.
Unaitwa?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Omar Ngoma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimani hapa.
Tunashukuru sana kwanza, mtaa umekuwa na amani. Baba shikamoo.
Marahaba, jambo.
Salama kabisa. Baba unaitwa baba?
Naitwa Hakimu Kiganuka Mwaipasi, ni mjumbe wa sina namba 3.
Ndio. Nice. Mwenyekiti, mimi nikupe hongera kwa mambo mawili. Moja, mtaa wako una amani, utulivu. Mbili, nimeona kuna vipaji vingi ambavyo vijana kwa vijana wanasapotiana. Hapa tulienda kumfuata Goodmaster, lakini tumepata nafasi ya kupiga na story na Kaka Bondia na kuna wengine na wengine. Hongera sana.
Asante sana. Hivi ni vipaji ambavyo tumeviandaa na sio ngumi na vipaji vya mziki. Kuna vipaji vingine vya mpira. Wao unaozungumza kama wakongwe kina Madaraka Sulemani, kina Ayubu Kaiwanga, kuna Ramazani Waswa, kuna Ibrahim Mbuzi, kina Hassan Pazi, wote wametokea kwenye mtaa huu wa mtaa huu wa Kilimani na uwanja huu hapo wa Ukombozi. Kwa hiyo vipaji vinaendelea, na kama juzi mlisikia Dogo Shenko pia katokea mtaa huu. Kwa hiyo ni vipaji ambavyo tunaviendeleza na tumevikuta na tunaviishi na tunaviendeleza.
Hongera sana.
Asante sana.
Nini ni sifa? Kwa sababu ukisikia Manzese ilikuwa ni maeneo ambayo yana sifa ya fujo, vurugu na uhuni. Nini sifa ya Manzese hii kuwa tulivu yenye amani?
Ni mabadiliko kwa kweli, kwa sababu walikuwa kaka zetu ambao watu ambao walikuwa watukutu. Unajua kila kizazi kina muda wake. Kwa hiyo kizazi kile sasa hivi hakipo. Tuko kizazi ambacho kiko salama na tumelelewa na wazee, na kama unavyoona hapo tunakaa na wazee, tunapata nasaha zao. Kwa hiyo Manzese sasa hivi imebadilika. Zamani hata ukichukua kuku na polwa, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Magila Manzese. Hiyo hata ukipita mchana pale na kuku na polwa, unatoka sokoni unapolwa. Kwa hiyo sasa hivi Manzese imebadilika kama unavyoiona, watu wanawekeza magorofa ndo kama hayo. Kila mtu sasa hivi anapenda kuwekeza Manzese. Umekuwa mji wa kibiashara sasa hivi, sio ile mambo ya Manzese ya zamani kwamba bwana Manzese, Manzese usikae.
Sasa hivi zamani.
Manzese sasa hivi sio Manzese ile.
Bwana mwenyekiti, mimi sina hata mengi. Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Baba, asante sana bwana kwa muda wenu.
Karibu sana.
Asante sana.
Situmie hata muda wenu mwingi.
Asante sana.
Sheikh, bwana shukrani sana. Mimi nashukuru sana.
Karibuni sana mtaani kwetu, tumefurahi sana kutembelea leo.
Shukrani sana. Sisi mtaa na Clouds na sisi Kitaa ni ndugu.
Sisi kitando kitu kimoja. Bwana poa, Ramadhani karimu shehe.
Inshallah, asante sana. Kaka, dada ambaye ulikuwa ukitutazama, naomba ruksa yako pia kutokea kipande hiki hapa cha Manzese Tip Tap, maeneo ya mtaa wa Kilimani. Nipe ruksa mimi na mimi nikapiga story na wazee. Mimi naitwa Danzo. Hii hapa ni Sisi Kitaa. Tutakutana tena kesho, muda ni ule ule saa 12 kamili mpaka 12:30. Tutakuwa tunapiga story za mitaa yote. Kuna mtaa unatamani nipite, nidondoshe comment yako. Instagram ni Danzo TZ. Asante kwa Storo ni producer, asante kwa Sadiki ndo cameraman, asante kwa wewe pia ulikuwa ukitazama show.